Haya, Bwana asifiwe sana. Sasa naomba basi nifundishe kama dakika 10 tu, alafu tuingie kwenye maombi, kama dakika 10 au 15. Sasa unisikie vizuri hapa, kwa sababu tunataka kujua nguvu yako ya asili. Basi tujifunze asili ya Mungu na Shetani. Asili ya Mungu na Shetani. Wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu, lazima ujue asili ya Mungu iko wapi. Yaani Mungu anapatikana wapi? Asili maana yake ni mapatikano. Vyanzo maana yake ni mwanzo, kinaanzia wapi? Tukisema chanzo cha maji ni pale maji yanapoanzia. Kwenye mto, kwenye chemchemu maji yanaanzia pale, si ndio? Kule bwawani maji yanaanzia pale, baharini yanaanzia pale. Lakini asili ya maji, maji unayapata wapi? Sawa mbiaga, kwenye hewa. Hydrogen plus oxygen. Yaani ukichukua hewa mbili ukizichanganya unapata maji. Yaani chukua hewa hiyo hapo unavuta hiyo, changanya na hydrogen unapata nini? Maji. Kwa hiyo ili nipate maji naenda kwenye hewa. Lakini nikitaka kuanzisha maji naenda wapi? Mtoni, kwenye chemchemi, kwenye aquifer, kwenye mwamba ule. Sasa Mungu naye kuna mahali anapatikana bila kujali mazingira. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo Mungu huwa anapatikana kwenye wema. Kwenye wema. Mtu yeyote ambaye anafanya jambo jema bila kumwangalia yeye, analolifanya ni la Mungu, bila kuangalia ni wa dini gani, ni wa dhehebu gani, ni wa kabila gani, ni wa nchi gani. Lile jambo ambalo analifanya kama ni jema ni la Mungu bila kumwangalia yeye. Sawa sawa, eh? Mambo yote mabaya ni ya shetani. Asili ya ibilisi ni ubaya. Bila kujali huo ubaya anaofanya mtumishi wa Mungu, anafanya mchungaji, anafanya mtume, yamkini tu kuna jambo baya anafanya, hilo jambo baya hilo ni la shetani. Ukiona jambo baya limeingia kwenye ndoa yako, kwenye familia, kwenye biashara, usijiulize mara mbili mbili, jua hivi shetani ameingia. Narudia tena, usijiulize mara mbili mbili. Usitafute hata nafungua Biblia, hata usifungue. Ukiona tu jambo baya limeingia kwenye ndoa yako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa watoto, kwa baba yako, kwa mama yako, kwa mchungaji, jambo baya lote lile, ujue shetani ameshaingia hapo. Kumuondoa huyo shetani, ondoa lile jambo baya. Sawa sawa, eh? Haleluya. Ukiona kuna jambo jema limeingia kwa mama yako, baba yako, mke wako, mchungaji wako, kiongozi wako, jambo jema, ujue Mungu yuko hapo. Hiyo ni asili ya Mungu. Cha pili, asili ya Mungu ya pili ni uhai. Chochote ambacho kina uhai, Mungu yuko hapo. Yaani Mungu nampata kwenye uhai. Anasema hivi, Mungu si Mungu walio wafu, ni Mungu walio hai. Ndio maana sisi wa Kristo hasa tuliookoka hatufanyi nini ibada za wafu zile. Sisi mtu akifariki tukishamzika pale ndio tumemaliza. Tunaondoka, tunaendelea na maisha mengine. Hatuna kumbukumbu. Hata hii mambo hii sijui Nyerere Day, ukija kabisa Biblia ni makosa, ni kuamsha wafu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Okay. Cha tatu, okay, kwa shetani sasa, kwa Mungu ni uhai, kwa shetani ni kifo. Kabisa umeomba Mungu, naomba unisaidie katika ndoa yangu, katika biashara, katika uchumi, alafu vitu vinakufa kufa, tayari hapo umevamiwa. Tunaombea kanisa, Mungu naomba kanisa hili la kwetu na huduma ya Kristo, Mungu litie nguvu, liinuke, alafu kuna vitu ndani vinakufa kufa tu, ujue tumeingiliwa. Haleluya. Ujue tumevamiwa. Yaani Mungu aweke kitu humu ndani kanisani, alafu kinakufa kufa, ujue tayari kimepigwa. Ya mwisho, asili nyingine ya tatu, Mungu ni Mungu wa uzima. Mungu ni Mungu wa uzima. Uzima unafahamu maana yake? Uzima maana yake ni ukamilifu. Ukamilifu.
Ukuaji. Ndio maana Mungu hamfanikishi mtoto. Unaelewa? Mungu anafanikisha watu wazima, sio watoto. Mungu hamfanyi mtu kuwa bilionea alafu kiroho, kiakili, kimwili ni mtoto. Ataua wengine. Mungu yuko hivyo. Habariki wa yaani Mungu hamfanikishi mtu ambaye kiroho ni hafanyi hicho kitu kabisa. Kwa Mungu ni Mungu wa vitu vyenye uzima. Ndio maana ukiangalia kwenye ile Mwanzo anasema kwamba Mungu akata mti wa uzima, waweza kula miti yote, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya ule msile, kuleni hii ya uzima. Kwa sababu gani? Mungu anafanikisha. Okay. Ndio maana Mungu huwa anaanzia chini, anakuza mtu. Akishafikia ile level amekomaa, anajua kuhandle mambo, ndio anambariki. Tafuta ukuaji. Bwana asifiwe sana. Cha mwisho ambacho nataka niongee hapo, Mungu yupo kwenye agano. Ndio nitaanzia hapo sasa, nimalizie. Mungu anakaa kwenye agano. Unataka Mungu akuinue, katafute agano. Unataka Mungu akubariki, katafute agano. Mungu anakaa kwenye maagano. Chunguza watu wote ambao wamefanikiwa kimungu, angalia wana agano la Mungu. Hata pia wale ambao wamefanikiwa kipepo wana maagano na pepo. Yaani shetani anakaa kwenye agano, Mungu naye anakaa kwenye nini? Kwenye agano. Unataka kufanikiwa, tafuta nini? Agano. Agano maana yake ni kupatana na Mungu, kuelewana na Mungu. Mungu unaongea naye, mnapatana. Mfano mmoja, Mungu anamwambia Abrahamu, enda mbele yangu ukawe mkamilifu, nitafanya agano na wewe, nitakubariki sana sana sana. Mungu anataka muinue Abrahamu, anamwambiaje? Nataka nifanye agano na wewe ili nikubariki. Bwana asifiwe sana. Ukienda pale benki una shida ya fedha, cha kwanza kabisa wanataka mwingie nini? Agano, makubaliano. Bwana, okay, sawa, umekuja unataka milioni 100, sawa, tuambie hizi milioni 100 una uwezo wa kurudisha labda kwa miaka 5, uwezo unao? Ninao, sawa. Unafanyia nini? Nafanyia hiki na hiki na hiki. Okay, sawa, basi hizi milioni 100 ukirudisha tuletee na milioni zingine 20. Mnapatana. Tuletee na zingine 10. Ile mnataka nini? Riba. Tuletee na hii. Sawa sawa. Kwa hiyo benki wao hawapo kwenye zile milioni 100 walizokupa. Wapo kwenye ile riba yao, wako pale. Naelewa vizuri eh? Mungu pia ndio yuko hivyo. Hayuko na maisha yako. Yuko na kile cha kwake ambacho amekupa. Naelewa? Kwenye Methali anasema mna hila nyingi ndani ya moyo wa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndio litakalo simama. Kwamba kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ndio hicho ataangalia. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanaomba lakini Mungu habariki? Ni wangapi wanaomba Mungu anabariki? Angalia hawa ambao Mungu anabariki, kuna kaagano likapo. Kuna bwana mmoja ni mzungu, ule mfano nafikiri kuna siku pia niliongea hapa, yule ambaye alipata ajali ya ndege, yuko kwa hewani, ndege ikawa imefeli kabisa. Aliambiwa awe mchungaji, awe mtumishi wa Mungu, akakataa. Yuko na ndege yake vizuri, huko juu ikafeli, ilikuwa wanaanguka wanakufa wote. Akasemaje? Mungu, kwenye ajali hii ukiniokoa, ninaenda kufanya ile kazi yako ambayo umeniambia nifanye. Kaokolewa kweli kabisa, kweli Mungu akamuokoa. Hakumuokoa eti kwa sababu eti Mungu anampenda sana. Kasema hivi, ukiniokoa Mungu naenda fanya kazi yako. Kwa hiyo Mungu akatii ile agano, nitakuokoa kweli, utakuwa na maisha, lakini sasa kile ambacho umeingia agano enda kakifanye. Yule mzungu hakufanya. Akaendelea mara ya pili na ndege yake, akarusha ndege hewani na mke wake na watoto hivyo hivyo, akaenda tena hewani, ikatokea vile vile injini zikafeli. Mungu, leo kweli nimekumbuka, najua kabisa ulinituma, sikusikia. Safari hii ukiniachia tu kweli naenda kufanya kazi yako.
Kweli Mungu akamuokoa, lakini akaondoa mguu. Ili nini? Akiangalia mguu akumbuke. Yule bwana akaanza kazi ya Mungu akiwa hivi, hana mguu. Kumbe angetii ile agano lake ya mwanzo kule, angekuwa tu vizuri. Bwana asifiwe sana. Rais wako wa nchi Mama Samia huyu, sio kwamba eti anakufanikisha kwa sababu anakupenda, hapana. Yeye ana agano lake la chama, inaitwa ilani, si ndio? Mheshimiwa CCM, si ndio? Haleluya. Yaani wana ile ilani. Kwa hiyo hafanyi anavyotaka yeye. Anafanya ile ya ilani, alafu ikifanikiwa na yeye kuna mambo yake afanyaje, anakuwa mtu ambaye ameajiriwa. Bosi wako hakupi mshahara eti kwa sababu anakupenda, hapana, kwa sababu unamfanyia kazi, kazi yake iende. Ndio maana watu ambao wanajua kuajiriwa wanajua kukaa mahali ambapo bosi amesema huyu mtu hata afukuzwe, mtafukuzwa wote, yeye atabaki. Kwa nini? Anajua kutembea na bosi. Bwana asifiwe sana. Yaani naweka tu lugha ambayo ni nyepesi, lugha ambayo ni rahisi, kwamba kwa nini hatuendi viwango? Kwa sababu hatuna maagano. Kama tunayo tumeyaharibu. Haleluya. Bahati nzuri hapa pia kuna wanafunzi. Yaani mwalimu wako sio kwamba eti anakupenda, saa kusahihisha anaangalia jibu sahihi umeweka, anaweka tiki. Umeweka ambalo silo haweki. Hata kama huyu mwalimu anakupenda sana, wewe ni ndugu yake, ni rafiki, hamna, ni kosa tu, anaweka. Kwa nini? Agano lake sema hivi, huyu anatakiwa ajaze majibu yaliyo sahihi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani ukifanikiwa kuishi kwenye agano, yaani huyu Mungu utamsikia hivi, yaani kabisa utamsikia hapa. Niliwaambia juzi hapa, mimi Mungu juzi alinifunulia nilipokuwa da. Sasa hivi na mwezi sasa hivi nimeacha kula mambo haya ya nyama nyama, samaki, dagaa, nimeacha kabisa. Kwa sababu gani? Nataka niongeze kiwango changu cha kumsikia Mungu, nimsikie Mungu mdomo kwa mdomo. Sasa hivi namsikia Mungu lakini kwa maono, kwa ufunuo, kwa mafumbo. Nataka nimsikie Mungu mdomo kwa mdomo. Mungu anamwambia Miriamu na Aaron kwamba mtumishi wangu Musa yeye ni mtakatifu sana, nitaongea naye mdomo kwa mdomo, ila nyinyi ni mafumbo, maono kwenye ile hesabu, mafumbo, maono na ndoto. Lakini kwa sababu Musa yeye kwangu amejaa utakatifu, naongea naye mdomo kwa mdomo. Maana yake nini? Ili na mimi nipate nafasi ya huyu Mungu niongee naye, nimejiwekea siri zile. Nimetoa wapi? Amesema Mungu mwenyewe. Okay. Hebu nikwambie hapa. Kitabu cha Mwanzo 9, nikusomee mstari ule wa 3. Mwanzo 9:3. Hii ni story ambayo inahusu baada ya Mungu kuangamiza ulimwengu kwa gharika. Sasa Mungu anaanza upya akiwa na Nuhu.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Sikiliza hapo. Ngoja, ngoja, taratibu taratibu. Ona Mungu hapa anawabariki na kila kitu. Mstari wa 3 anawaambia kuhusu habari ya kula. Soma. Kila kiendacho kilicho
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Tulia. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Endelea, sikiliza.
Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 4.
Bali
Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile.
ndio. Ishia hapo, alafu hapa nitaendelea mwenyewe. Anasema hivi, bali nyama pamoja na uhai, anafanua, yaani damu, yaani damu msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka. Unaona? Okay. Na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka. Kwa yule anayekwenda kuchinja yule mnyama, anasema damu yake mimi Mungu nitaitaka.
Unaelewa vizuri eh? Hapa chini anasema hivi, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa damu, na yule ambaye pia anamuua ndugu yake, anaua mtu, na yeye pia nitataka damu yake. Yaani Mungu ameweka hivi kwamba kuleni vitu vyote, lakini visiwe na nyama na damu, hivyo msiguse. Mkigusa hivyo tu nitataka na mimi mtadai. Ndio pale watu maisha yao yanafanyaje? Yanapungua sasa. Ndio pale maajali haya yanatokea. Ndio pale magonjwa yanakuja. Mtu ana miaka 50 anadedi, 30 anakufa. Kama jinsi ambavyo yule mnyama alikufa kwa maumivu akilia, na huyu pia anakufa akilia, anapata ajali mbaya, shingo kule, mguu kule, yaani vile vile kama jinsi ambavyo anataka yule mbuzi anakata miguu, bang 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 bang, na yeye vile vile inakuja ajali inamvunja vunja miguu. Sikutishii. Yaani hapa nakuonyesha tu kama jinsi, jamani, si hapa si mimi nazungumza, ni Biblia yako hiyo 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 uloshika hiyo, si mimi, hiyo Biblia hiyo. Anasema hivi, nitaitaka. Yaani kwa jinsi ile ile. Yaani utadaiwa. Unaelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Hivi hamjiulizi mtu ambaye anakwenda kwa mganga anaambiwa hivi, niletee mbuzi tuue, tumwage damu, kwa nini? Tuletee kuku tuchinje, kwa nini? Hivi mnaelewa hapo kwamba ili ile damu ya kuku ianze kunena kwa ajili ya huyu mtu. Kwa nini Yesu alikuja akafa? Kwa sababu gani? Damu nyingi zinazungumza. Hata kibaya zaidi, wewe mwenzangu, na nyama umekula kabisa, yaani vinaongea kwenye ardhi na kwenye mwili wako. Mungu hawezi kusikia. Mungu hawezi kusikia. Nionyeshe mstari wowote Yesu amekula nyama kwenye Biblia. Mstari wowote Yesu amekula nyama wowote, ufunulie hapo. Unaelewa? Haleluya. Sikwambii usile, yani hiyo ni wewe. Yaani sikwambii kwamba eti kuanzia leo hii kanisa la Huduma ya Kristo marufuku kula nyama. Hiyo hapo utasikia. Hiyo hapa utaisikia kabisa. Ila anayetaka kuongea na Mungu mdomo kwa mdomo azuie sauti zingine ambazo zinaongea hapa katikati ili aongee na Mungu. Kuna vitu lazima uviache. Anyway, hebu badilishe. Swala sio kufanya dhambi. Ile dhambi inakufungia nini? Unaelewa vizuri eh? Yaani swala sio kufanya dhambi. Ile dhambi inakufungia nini kwa Mungu? Swala si dhambi. Ndio maana ukihama kwenye dhambi, ukahama ukaenda kwamba hii dhambi inanifungia nini? Kuna vitu ufanye. Swala si dhambi. Swala sio kuchepuka. Baada ya mchepuko inakufungia nini? Anasema hivi kwamba isipokuwa neno la nini? La uasherati, kwamba ndoa inavunjika. Kwa nini? Kwa uasherati. Swala sio uasherati. Inakufungia kitu gani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani kila dhambi ambayo inafanyika. Haleluya. Yaani kuna mahali ambapo nataka uelewe. Kuna mahali ukamfuata nani huyu Mama Samia ukamtukana mfano, sawa eh? Tayari na vitu mfanyaje? Ujifungia kwake. Unaelewa vizuri? Kuna mtaa mmoja nisiongee hapa Arusha. Huko vile vile tangu miaka ya nyuma. Hawa viongozi wanaona tatizo ule mtaa, hawana adabu. Hawana adabu ule mtaa. Tukana viongozi, tukana rais, tukana mawaziri, tukana wote. Ule mtaa uko vile vile. Vile huko Arusha hapa nikuseme, huko Arusha uko vile vile. Kwa sababu gani? Madhambi wanayofanya sasa, hiyo ni dhambi za wanadamu. Huyo hawa, haya, kaeni hivyo, endeleeni. Haya. Wakati mpaka wako vile vile huo mtaa. Huko maeneo fulani hapo, katikati hapo. Kabisa ni mjini. Lakini angalia dhambi ya kukosa adabu kwa wakuu. Wameacha hawafanyi. Yaani, mnaelewa eh? Yaani kila kosa ambalo unalifanya la kibinadamu, la kimungu, linakufungia mahali. Haleluya. Kuna mtu kabisa ameharibu ndoa yake kwa sababu kuna neno aliongea.
Likamvuruga mke, likamvuruga mume. Huyo mtu akisikia ile neno linamkata, linamkata kabisa yani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu naomba nafikiri Jumatano nitaongea vizuri, Mungu akinipa hiyo neema. Lakini kwa hiyo cha msingi wewe angalia maagano yako na Mungu ni yapi? Wewe na Mungu mna agano gani? Alafu tunza lile agano. Katika utumishi wangu mimi sijiangalie tunahubiri hapa, nafundisha, naomba, ambapo nazingatia agano ambalo mimi na Mungu tumeingia, mimi na yeye, ndio naangalia hapo. Kwa sababu najua hivi, sio kila mtumishi akiombea mtu anapona, sio kila mtumishi akiombea mwenye shida anafunguliwa. Hapana. Kwa nini hawa akiombea huyu afunguliwe? Huyu mtu ameharibu maagano na Mungu. Usione leo hii mama hapa anakuombea alafu unapona, ukaona ni kawaida tu. Njooni mumwangalie nyuma ya pazia, au ngoja wape hadithi kwamba nini kinafanyika kwa siku. Mungu amesema kwa siku fanya nini, kwa siku uombeje. Kuna wengine hata mtaani mkituangalia tutafikiri kwamba hatuna akili, lakini akili zipo. Mtu anatembea kwa jina la Yesu rapakaka mtaani, yaani hapo unatembea tu, mtu kuangalia kama huna akili. Lakini maagano yangu na Mungu ni kufungua mbingu muda wote. Kuna bidi niombe everywhere. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nitafundisha nafikiri wiki ijayo huko kwenye mambo ya baadhi ya maagano. Kuna agano la utawala, mtu ambaye anafikiria kuwa mkuu afanye nini, maagano yake yapo. Mtu ambaye anafikiria yako kama matano hivi. Mtu yote ambaye anafikiria kuwa mkuu kiuchumi, kuna maagano yake hapa. Nafikiri nitafundisha huko mbeleni. Bwana asifiwe sana. Nataka tuombe kwa muda bakia hapa, nataka tuingie kwenye maombi. Tuanze na kuomba. Tuondoe ile nguvu ya asili ya Ibilisi. Naomba tusimame tuombe. Haleluya. Haleluya. Mama tuko vizuri. Twende tukaombe. Nguvu za asili za shetani tuzikatae, tuziondoe kwa damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Funga macho yako. Sema, ee Yesu, ninaomba uniondoe kwenye nguvu ya asili ya ibilisi muovu.
Asili za kuzimu kuanzia sasa ninatoka kwenye mikono ya shetani kwa jina la Yesu. Nguvu ya ubaya naiondoa leo kwa jina la Yesu. Nguvu za mauti, nguvu za kifo kwenye maisha yangu ninaondoa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba, kila mmoja sasa uombe, kataa ubaya, kataa mauti, kataa kifo. Kila mmoja jiondoe kwenye nguvu za asili za shetani. Kila mmoja omba, usinyamaze. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninaondoa kila nguvu, nguvu ya ibilisi, nguvu ya shetani katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya ubaya, nguvu ya ubaya, asili ya ubaya, asili ya mauti, asili ya kifo naiondoa kwenye maisha yangu, juu ya kanisa, kwa huyu mama, kwa huyu kijana, kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yangu ninayaondoa kwenye nguvu ya asili ya kuzimu. Maisha yangu, ndoa, kanisa, familia, watoto, ndugu zangu, marafiki, ninawaondoa kwenye nguvu ya asili katika jina la Yesu Kristo, asili ya kuzimu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu tuombe mtaa, tuombe mtaa wetu huo kwa Morombo. Kila mmoja utaombea mtaa ambao upo, na pia tutaombea nchi kwa ujumla. Tuondoe zile nguvu za asili za kuzimu ambazo zimetushikilia hatufanikiwi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naondoa kifo, naondoa kifo, mauti, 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 ubaya, mabaya, mabaya, naondoa kwa damu ya Yesu, kwa Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema asili ya Mungu ingia ndani yangu. Sema kwa sauti, asili ya Mungu ingia ndani yangu. Wema wa Mungu jaa ndani yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, katika uchumi, katika afya. Wema wa Mungu ingia ndani yangu. Sema roho ya uhai ingia ndani yangu, kwenye maisha yangu. Roho ya uzima ingia ndani yangu. Hebu kaa kimya niombe sasa. Funga macho yako vizuri niombe. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Ninaomba kwa watumishi wa Mungu tulioko mahali hapa. Ninaomba kwa ajili ya kule Himo, kwa ajili ya kule Kimara, kwa ajili ya kule Buza, kwa ajili ya kule Iringa, kwa ajili Bwana Yesu ya kule Dodoma, kule Babati na watu wote wa huduma ya Kristo, kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, kwa ajili ya mkoa wetu wa Arusha. Bwana Yesu, naomba sasa, naomba nguvu yako ikaingie ndani yetu. Nguvu ya uzima, roho ya uzima ikaingie ndani yako. Roho ya uhai ikaingie ndani yako kwa jina la Yesu. Roho ya uzima, roho ya uhai ikaingie ndani yako. Roho ya uhai katika biashara, katika kazi, katika uchumi, katika ibada, katika imani. Roho ya uhai ikajae ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Naondoa roho ya mauti, roho ya kifo, roho ya ubaya iliyojaa katika maisha yako, katika mtaa, katika nyumba yako, katika achia, achia, achia katika jina la Yesu Kristo. Sema ninafuta kila maagano ya kuzimu niliyoingia kwa kujua, kwa kutokujua. Ninaomba useme kutoka ndani ya moyo. Kuna maagano ambayo mtu unafanyiwa wakati mwingine kwa njia ya ndoto. Kuna watu usiku mnaota mnakula vyakula, ni maagano hayo. Nikwambia kataa, kataa. Sema nakataa maagano niliyoingizwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwa kupitia vyakula, kwa kupitia matendo, kupitia mikataba. Kuanzia sasa ninafuta hayo maagano kwa jina la Yesu. Maagano ya maneno ninayafuta. Sema hayo maagano, hayo maagano yaliyoharibu maisha yangu, uchumi wangu, afya yangu, hayo maagano kuanzia sasa ninayafuta kwa jina la Yesu. Hebu omba sasa, omba kila mmoja, futa maagano, futa, futa, futa. Kila mmoja omba, omba, usikae kimya, futa, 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 futa. Maisha hayaendi kwa sababu kuna maagano ambayo umefanyiwa, mengine haujui. Wamekufanyia maagano kwa njia ya sadaka, kwa njia ya damu, kuanzia sasa yafutike, nayaondoa. Omba, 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 nayaondoa katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema e Yesu, e Yesu, ninaomba nguvu zako. Sema e Yesu, nipe nguvu ya kutembea na wakuu, nipe nguvu ya kuishi na wakuu. Kaa kimya niombe. Baba, naomba kwa ajili ya kila mmoja. Najua kabisa wewe huwainua watu kutoka mavumbini na kuwakalisha katika meza za wakuu. Bwana Yesu, najua kabisa huyu mama, huyu kijana, huyu mtoto, huyu mtumishi, kila mmoja iko nguvu ambayo umeweka kwa ajili ya kukaa na wakuu, kwa ajili ya kumuinua. Bwana Yesu, naomba mpe nguvu, mpe nguvu, mpe nguvu, mpe nguvu, nguvu ya akili, nguvu ya roho, nguvu ya mwili, nguvu ya maisha. Ukampe nguvu ya kuweza kutembea pamoja na wakuu. Miguu yako itembee na wakuu, itembee na wakuu, akili zako zitembee na wakuu, roho yako itembee na wakuu, katika jina la Yesu Kristo. Wakuu wa mbinguni, wakuu wa ufalme wa Mungu. Naondoa wakuu wote wa kuzimu ambao wapo katika maisha yako, wakuu wa kuzimu kwa kupitia watu, kwa kupitia vitu. Huo ukuu wa kuzimu uliokushika na uondoa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Pokea uzima, pokea uhai, pokea wema kwa damu ya Yesu Kristo, pokea ukuu kwa damu ya Yesu Kristo, pokea nguvu ya asili ya Mungu kwa damu ya Yesu Kristo, pokea nguvu ya Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Basi naomba ukae.
Alafu ushike sadaka. Haleluya. Kuna wengine pia wametuma sadaka zao kwa njia ya simu. Kuna wengine wametuma zaka kwa simu. Ni namba yetu ile sadaka, tutaomba pia kwa ajili ya watu wote. Haleluya. Wengine ni shukrani naziona hapa. Ndio. Haleluya. Basi naomba ufunge macho yako vizuri. Naomba ushike sadaka yako na ufunge macho, usimwangalie mtu wala usiangalie nje, funga macho yako ukiwa umeshika sadaka yako vizuri, alafu niombe. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya hazina aliyoshika huyu mama, aliyoshika huyu dada, aliyoshika huyu mtumishi, aliyoshika huyu baba. Bwana Yesu, ninaomba sasa kwa ajili ya kila mmoja, ile zaka aliyotoa huyu mama, huyu kijana, huyu baba, huyu mtumishi, kila mmoja huyu aliyoshika sadaka yake maalumu ya malimbuko. Bwana Yesu, naomba ukaonekane. Bwana Yesu, naomba ukaonekane, kila mmoja, kila mmoja ukamuinue. Ukamuinue mfalme wa amani, ukamuinue Bwana Yesu. Yesu, wewe unaijua mioyo yetu, maana tunatoa kwa moyo, sio kwamba tunazo, bali tunatoa kwa mioyo ya upendo, mioyo ya kukuheshimu wewe. Bwana Yesu, naomba sasa, kadiri ile sadaka, ile hazina inapokwenda kufanya kazi yako ndani ya kanisa hili, Yesu, naomba pia ukafanye kazi kwenye maisha yake, maisha ya huyu mama, ya huyu baba yakabadilike, yakabadilike kwa damu ya Yesu, yabadilike kwa damu ya Yesu. Mwaka huu 2024 ukabadilike kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ubadilike, ubadilike. Hali yako ya uchumi ibadilike, hali yako ya uchumi ya kifedha ibadilike, hali yako ya afya, ya familia, ya ndoa ibadilike, ibadilike, ukapate afya njema, afya njema, ule wema wa Mungu ukajae ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Jumatano tutakuwa na maombi ya namna hiyo, na Jumatano nafikiri nitasimama mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha unakuja kwa ajili ya maombi haya ya agano la utawala. Bwana asifiwe sana. Jumapili basi tuwakumbushe wale ambao leo hawakuja, tutakuwa na kuombea watoto. Kwa hiyo hakikisha unakumbusha wale wote ambao wana watoto wenye umri wa chini ya miaka 11. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wale wengine ambao pia kuna maagano ambayo mmeingia na Mungu, basi kama kuna lolote ambalo umeliona, basi ni vema ukaja ukaniona, tukajua jinsi ya kuweka. Kuna watu ambao mmeingia maagano na Mungu kupitia madhabahu. Kama kuna kitu ambacho umekiona, basi uje unione ili tuweze kuweka vizuri zaidi. Haleluya. Mungu anaanza kujibu kidogo kidogo. Haya, lingine mahudhurio. Mahudhurio yetu bado naona yana hichi kipindi cha katikati hapa imeenda vizuri, naona ukwaya tena kumeanza. Kwa hiyo pia tukumbushane, tushikane mikono tuweze kwenda vizuri. Bwana asifiwe.